Na hao ndio hodari kulalamika. Inawezekana wana sababu za msingi. Tuwaachie walalamikaji nao wanaolalamikiwa. Lakini swali la kujiuliza, huwa najiuliza mimi na huwa napata mfano kutoka kwa mama yangu. Mama yangu aliasisi biashara ya sambusa, maana yake hakutaka kumlalamikia mtu. Na mimi T.R. Msigwa ni mfungaji mzuri wa sambusa, kwa sababu ndio ulikuwa msingi wetu. Sikumuona mama akilalamika, na mtaji wake ulikuwa ni wa shilingi 10,000. Lakini leo ndo unamuona Msigwa huyu. Sidhani kama unaweza usimpende Msigwa alivyo. Ni wale wenye choyo tu, lakini mtu akimuona Msigwa lazima appreciate kuwa ni mwanaume imara na madhubuti. Lakini msingi wake, mama yangu alikuwa ni mtu wa kufanya biashara ya sambusa. Zile kababu zile zinaobaki ambayo kuwekwa nyama na nini, zile ndio tunakunywa na chai ambayo haina sukari. Lakini hatimaye leo Msigwa ndo huyu, hakulalamika. Mimi huyo kiongozi alitaka kunisaidia, yule bwana mkubwa akasema hatuwezi kusaidia kama huyu Zezeta profesa anasema nitakukwamisha mpaka usarende formula yako kwangu. Nikwambie haitowezekana na haitotokea abadan. Hata ukiwa na nguvu ya nyuklia haitotokea T.R. Msigwa kusarenda kwako, haitotokea. So niliamini inawezekana kutumia kile kidogo kwa nidhamu nilichokuwa nacho, naamini kwa uwezo wa Mungu nitafika ninapotaka kufika, na hatimaye nimefika, kwa sababu nilijiamini na nikamtanguliza Mungu mbele. Kwa hiyo Afrika inaweza ikaamua. Kuchelewa kufika sio sababu ya kufanya mshindo kufika mnapotaka kwenda. Kitu kikubwa ni kuamua sasa tutakula maharage au tutakula njugu, lakini lazima tufike hatua fulani. Lakini lazima tuwe na nidhamu na tuwape nafasi watu wenye uwezo wa kufanya kazi ikaonekana. Afrika hatutojipendekeza kwenye mataifa mengine kama tutaondoa choyo, ubinafsi, roho mbaya na kuwabana watu. Ukiona mtu ana uwezo fulani, mpe nafasi. Usiwe kama yule profesa ambaye anasema T.R. Msigwa nitakubana hadi fomula yako unipe. Afrika inaweza kusimama. Kwa nukta yangu ya mwisho ni kuwaomba wa Afrika, Kenya, Uganda, Rwanda, tunaweza kusimama kwa kama tumejitambua na kuchukua hatua madhubuti. Lazima tukubali kuwa tuko nyuma, lazima tukubali mapungufu yetu, na lazima tukubali kuyabadilisha mapungufu yetu. Hii ndio nukta yangu ya tatu. Tukibadilisha mapungufu yetu katika safari ya maisha yetu, tutasimama imara. Kwa mfano, unajijua hujaambukizwa, unaotaka kushirikiana naye lazima ujue afya yake, si kumdharau, si kumkejeli, si kumkimbia. Hapana, si kufanya hivyo. Ukifanya hivyo unafanya makosa.